Katika mwendelezo wa kukuletea historia za makabila ya Tanzania, leo tunakuletea historia ya kabila la Wahaya wa Bukoba. Kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu hapo chini yenye neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Wahaya walitokea Afrika Kaskazini na kupitia Uganda na hatimaye kuanza maisha katika eneo la Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wahaya ni moja ya makabila yaliyojaliwa wanawake wazuri na wenye maumbo na shepu zuri pamoja na tabia. Kwa upande wa lugha, tamaduni, chakula cha watu hawa wa kabila la Wahaya inafanana sana na ile ya jamii ya Wanyankole wa nchi jirani ya Uganda. Wahaya walianza kutambiana toka zamani na kigezo kikubwa kikiwa ni elimu bora. Inje nsomile, maana yake mimi nimesoma, na huu ukawa mwanzo wa makabila mengine kuwaita Nshomile. Wahaya ni mkusanyiko wa makabila saba ambayo ni Waziba, Wahamba, Wanyambo, Wanyainkiro, Wayonza, Wandangabo na Wakara. Mkusanyiko wa makabila haya maana yake ni kwamba ni makabila kamili na sio makabila madogo madogo kama watu wanavyoweza kufikiria. Haya makabila kila moja ilikuwa ni dola kamili iliyokuwa na mamlaka kamili katika nyanja zote za kiutawala, kijamii, kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Na kila dola ilikuwa na mipaka isiyoingiliana na dola nyingine na iliyolindwa barabara. Senene ni chakula cha heshima kwa Wahaya toka zama za kale. Jamii hii ilikuwa na utawala wa koo na mtawala mkuu aliitwa Mkama. Mtawala alitokana na ukoo maalum uliotoa Mkama. Kila dola ilikuwa na koo tofauti zilizotoa Bakama. Waziba ukoo wao ulitoa Bakama ni ukoo wa Babito, Wanyambo, Wanyaingiro na Wahamba ukoo wa Bakama ni Bahinda. Hawa watawala walikuwa wakifanya kazi pamoja kushirikiana ili kuendeleza jamii zao kwa pamoja. Utawala wao walikuwa na mamlaka kamili na kila mmoja kwenye dola lake bila kutegemea mtawala wa dola jirani. Mara nyingi dola hizi zilikuwa na migogoro ya mipaka iliyopelekea kutokea vita baina ya dola moja na nyingine. Lugha za kila kabila zilifanana sana isipokuwa kulikuwepo na tofauti kubwa katika lahaja na tofauti ya baadhi ya maneno. Mfano, maharage Waziba na Wanyambo wanaita biimba na makabila mengine wanaita mperege. Pia kuna tofauti katika mila na desturi kutoka kabila moja na kabila lingine. Wahaya waliendelea kuwa pamoja tangu zamani na walishirikiana japo vita za hapa na pale zilileta utengano. Kwa asili hakuna kabila moja linaloitwa Wahaya. Hili jina limeundwa na wakoloni wa Kijerumani wakikusanya makabila saba yenye lugha, mila na desturi zinazoshabihiana, wakaita kabila moja Wahaya. Kwa kawaida kila kabila huwa lina mtemi wake au kiongozi mkuu wa kabila. Kwa kabila hilo wa Wahaya huitwa kiongozi wa aina hiyo. Majina ya Wahaya: mtoto wa kwanza anaweza kuitwa Kokubanza, Kokutangirira, Rubanzibwa, Kalimuna. Kama mtoto angezaliwa baada ya wazazi kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, mtoto aliyezaliwa huitwa Mshumbusi, Shumbusho, Rwezaura, Kukuringirira, Kukumarambara au Mkanguki. Kama baba angekufa akamwacha mke wake ana mimba, mtoto aliyezaliwa aliitwa Kabwanga kwa upande wa kike na Kasigwa au Kashangaki akiwa wa kiume. Pacha wa kiume aliyezaliwa kwanza aliitwa Ishengoma au Kakuru, wa kike aliitwa Nyangoma. Pacha wa pili kama ni wa kiume aliitwa Kato, wa kike aliitwa Nyakato. Mtoto aliyezaliwa akiwafuata mapacha wa kiume aliitwa Kiaruzi na wa kike aliitwa Mkabaruzi.
Kwa Wahaya mapacha si tu watoto wanaozaliwa wawili, hata mtoto mmoja aliyezaliwa kwa kutanguliza miguu huitwa pacha. Tena huyu ndiye huitwa pacha halisi. Majina mengine hakika huanza na koku, mfano Kokushubira, Kokushobokerwa, Kokugonza, na ya kiume huanza na Ruta kama Rutakuremberwa, Rutanyamwa, Rutasingwa. Kuna matumizi ya herufi R na herufi H. Mfano, Muhaya utamsikia akijiita Muhaya na sio Muaya, au utasikia Rweyemamu na sio Rweyemamu. Wanawake wa Kihaya hutakiwa kulima eka za maharagwe kwa ajili ya matumizi ya kaya yake, na hapaswi kusaidiwa na mmewe hata kama ni ekari 10. Na huu ndo mwisho wa makala yetu kuhusu Wahaya. Kama bado hujasubscribe, basi bonyeza button nyekundu hapo chini yenye maneno subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.